Waumini wa dini ya Kiislamu kaunti ya Lamu wametaja mfungo wa Ramadhani mwaka huu kuwa mgumu zaidi kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha, huku wengi wakikosa kumudu kununua vyakula vya aina aina na nguo mpya za sherehe za Eid-ul-fitri.
Naam, na kama anavyoarifu Rahma Rashid ni kwamba sherehe hii inatarajiwa kuadhimishwa hapo kesho kuashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Huku ugumu wa maisha ukiendelea kuwazonga wenyeji kisiwani Amu kutokana na kupanda kwa bei za vyakula, wengi wao wamekosa fedha za kupiga moyo pasi kwa kununua nguo mpya kusherehekea Eid-ul-fitri kama ilivyokuwa desturi yao, nguo na viatu vya mitumba zikiwa mbadala kwa sasa.
Ramadhani mwaka huu tumekuwa na shida sana, na ilikuwa hatuna kama mwaka jana, ingawa mwaka jana kulikuwa na corona, lakini mwaka huu tumepambana nao Ramadhani kwa dharubu na dhiki.
Maduka ya nguo mpya yamekosa wateja licha ya wenye maduka hayo kujiandaa na kununua mali nyingi kutoka mataifa nchi za nje kwa minajili ya sherehe ya Eid.
Tumejiandalia vizuri, tukaona vile mambo ya corona yamekwisha. Kwa hivyo tumejiandalia, tumechukua mikopo, tukaona kazi itakuwa sawa, lakini ndio imekuja iko mbaya kulingana na miaka ya nyuma.
Za nyuma ilikuwa kuna mpaka pesa watu wanapewa, lakini kwa sasa hivi kulingana na uchumi wa Kenya mzima, si Lamu tu peke yake, watu hawezi kutoa hata ile chakula ilikuwa kinatoka chingi. Kama Ramadhani za nyuma watu wanatoa pengine kilo 5 5 mtele, sukari, lakini sasa utakuta kilo 3 3, mafuta badala lita 3 pata lita 1. Ni si chakula pia cha kutosha cha kuweza kumudu watu.
Kwa kawaida msimu wa Eid maduka ya nguo huwa na wafanyikazi zaidi ya watano kuuza bidhaa zao, ila kwa sasa kutokana na kupanda kwa gharama maisha ni wafanyikazi chini ya wawili pekee wanaoshuhudiwa katika maduka hayo. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Naam, so dakta mtazamaji, habari ambazo zinatufikia kwa hivi sasa ni kwamba Chief Kadhi ameweza kutangaza kwamba mwezi umeweza kuonekana. Kwa hivyo basi inaashiria nini? Tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tuseme kitu na sisi kutoka hapa tunakutakia Ramadhan njema.
Eid Mubarak.
Idi njema kumradhi, na pia ukiwezekana asubuhi uwanie angalau utoe zakatul fitri.
Na mtazamaji, kama tulivyosikia ni kwamba tayari mwezi umeweza kuonekana siku hii ya leo. Anasema umeonekana upande wa Kipini au maeneo ya Mpeketoni. Ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilizia mtazamaji, hapo mwendo wa saa 3 basi tutaweza kukupatia taarifa kamili.